Sometimes you need to think. Madhabahu ni kitu ambacho unapokiangalia, kama hautapambana nacho kitapambana na wewe. Madhabahu sio kitu ya kucheza. Maagano kama umewekewa, utajaribu kila mini, lakini utaanguka. Utapata unataka pesa, lakini pesa haiingii kwa mfuko. Pesa unaziona ndio hizi, zinapita kwa mikono yako, zinaenda. Lakini leo Bwana akusaidie, ukipanda ile madhabahu, pesa haitapita, pesa itakaa. Sema amina nzuri. Wangapi unasema nimechokeshwa na maagano? Inua mkono juu, sema kila maagano niliyowekewa na watu wetu. Una habari kwamba maagano zingine tunapitia hata hujui zilitoka wapi? Sema amen. Wewe hata hujui kwa nini huwa unanyongwa usiku. Kumbe kwenu kuliwekwa maagano kwamba hakuna mtu atakaa na bibi. That's why mke wako anakusumbua 24/7. Kumbe naye mke wako kwao kuliwekwa maagano, hakuna msichana ataolewa. Kabla hajazaa alikuwa mzuri. Siku alibeba mimba na akazaa, maagano ya kwao inasema hakuna mtu hata mmoja atakayezaa na akae kwa Bwana. Sasa hii anakusumbua kama kitu kingine, muachilie. Inua mkono juu, sema ninamwachilia. Hawa wazee unaona wamekonda hawa, si kwa sababu hawana pesa, ni stress. Naona hata wengine wamesahau kunyoa nywele, ni stress. Wala sio sana. Ni stress. Unatafutia mtoto wa mtu unamletea pesa, lakini kumbe ako na maagano. Na ndio sababu nasema hivi wapendwa, tuamini Mungu, raundi hii isiwe kama last ibada. Tuamini Mungu aliye na madhabahu yako afe leo na wewe ukombolewe kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuwa tunaamuka asubuhi tunakuja ibada tunarudi vile tulivyokuwa. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Yaani wamama mnaolewa wakati bwana yako amekusalisha, ndio sasa anakuona wewe ni shukamami. Na alikuoa kama wewe uko na meno yote, umeng'okea meno tatu kwake kwa sababu ya kukula mtura. Umeng'olea meno kwake, alafu anakuambia uende. Nula nula kutoa mundi na madhana. Inua mkono sema sitaondoka. Inua mkono sema sitaondoka. Wacha kuinua mikono kama uko na mimba. Inua mikono sema sitaondoka kwa jina la Yesu. Haiwezekani kuwa ya kwamba hati ni wewe tu unateseka. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Halo? Baba yako aliteseka na wewe uteseke, watoto wako wateseke. Sema nimekataa. Aliye na hiyo agano na hafe leo kwa jina la Yesu. Ati mama vile uko mrembo hivyo, ati bibi bwana yako achukuliwe na mwanamke mwingine na meno yake ni brown na meno yako ni white. Nini umekosa? Yule anachukua bwana yako ameshuka line. Tena sio laini, hizi ni laini zimesoma. Anashuka laini za shule kama huyu mtoto mdogo namuona. Ati nambata ako na boyfriend, girlfriend kama huyo. Alafu unakuja unasema, "Hey, nataka neema ya Bwana." Kuna ingine unachukua na lazima. Na leo hakuna ndoa itavunjika hapa. Aliye wako, wanaume simama sema yaya. Wamama sema ye. Sit down. Kama bwana yako alikuambia I love you, is ever I love you. Maana kuna maagano yaliwekwa kwenu kwamba ati hautakaa na bwana, utakaa na yeye. Naye wanaume kuna mabibi wengine unaoa, aliwekewa maagano haizi kaa na mwanaume mmoja. That's why ukiondoka naye anaondoka, anakata kiu, alafu anarudi. Alafu nampata hapo njioni anakaa staarabu. Na anakuita babe. Kwanza ukisikia hajamaliza baby, aseme babe, ujue ni muongo. Atakuchangamkia mpaka utachanganyikiwa. Atakuchokora hii nywele umechana yote, make sure haijakuwa laini. I make sure amekuchunya chunya kama mtoto mdogo. Ukiona vituko zingine jijazie. Kuna mahali walienda vibaya. Wasee mnanisikia ama mnangoa macho tu hamunisikie? Sema amen.
Kila agano mtu alikuwekea itavunjika leo. Sema amen. Kuna maagano mengine ya pesa. Sema pesa. Yaani wewe ndio upatangi pesa kwenu, wewe ndio hujajenga katika kijiji kizima, wewe ndio hamujajenga familia nzima. Pande hii watu wamejenga mabati, pande hii watu wamejenga mabati, barabara watu wamejenga mabati, penduka pande hii watu wamejenga. Sema nimekataa katika jina la Yesu. Ninatabiri ukajenge na ghorofa, ukajenge maisonette leo, ukajenge nyumba leo, ukajenge nyumba leo. Aliye tayari aseme ye. Shida. Wangapi unasema tutajenga? Kama wewe umeolewa na bwana yako ana nyumba, ninatuma roho kwa bwana yako ya pesa na tamanio la kujenga, akajenge mara moja. Sema amen. Mnaweza onekana mumeng'ara, mumefunga tai, but nyumbani mko na kisukuu. Hiyo maagano lazima ikufe leo. Mambo ya kuolewa na unaachiwa watoto, hiyo lazima ikome leo. Sikiza, au kuambia mtu akupatie watoto na aende. Mlisikizana mpate watoto na mulee pamoja. Ninatabiri kwa jina la Yesu, aliyeachwa aregeshwe tena. Hey! Kuna watu mliekewa maagano, huwezi pata anything. Mwanaume una sweat kupata 200, kupata 300, una sweat. Wakati mwanaume mwingine ana smile tu na milioni inaingia. Kwani aliyekoroka ni nani? Atakufa leo. Mama, hakuna ati kukaa ati watoto wakuje kuwajengea. Hapana, sisi ndio tunajengea watoto wetu maisonette. Ndio watoto wetu wajengee watoto wa watoto wetu. Aha, are you ready? Mtoto wako akupate na ploti, akupate na gari, akupate na shamba. We unanisikia? Akupate na nini? Na shamba, akupate na plot. Mpaka mtoto akiangalia maisha yako anatamani. Wengi wenu hapa mlitoroka nyumbani maana hakuna kitu, hata kidheri hakuna. Ukasema eli niendage Nairobi. Si uende nyumbani ukae mwezi mmoja, nione kama hii nywele itakuwa hivi. Si uende kama wewe ni mwanaume. Angalia mwenzako mwambie enda nyumbani ukae 1 month. Inua mkono sema ninakataa. Nyosha mkono kabisa sema ninakataa. Kila roho ya mateso haitaingia kwangu leo kwa jina la Yesu. Aliyekamata anga yako leo tunakamata anga yake. Aliyelaani maisha yako leo tunamlaani. Inua mikono sema ya. Sema amen. Hatuwezi enda nyumbani, eh? Huwezi enda nyumbani na ukashuka nywele kama hii ukakaa. Ukienda nyumbani lazima ufunge kitambaa kama hapa, kama mkorino. Nyumbani kwenu huwezi weka makeup maana imejaa vumbi. Mimi nataka mbarikiwe. Ukitoka hapa ukienda nyumbani unakaa kama hapa. Wewe unasikia hii kichwa? Yes. Nyumba yako iko na simiti, iko na stima, iko na kila kitu. Na ukitoka nje unatembea na kagari. Si ati ukitoka kwako unatembea vile ng'ombe zinatembeanga. Ng'ombe zinatoka inapita kwa gate na mguu. Na wewe unatoka kwa mboma unatoka kwa gate na mguu. Inua mkono sema hiyo mambo ya kufanana na ng'ombe ninakataa. Yaani wewe unatembeanga tu kama ng'ombe. Vile ng'ombe inatoka kwa gate na mguu asubuhi, na wewe unatembeanga hivyo hivyo. Wewe unanisikia? Yaani wewe hauna tofauti na ng'ombe ama punda. Vile zinatoka kwa gate ndivyo unatoka. Aliyeweka maagano kwenu, uwe Esther wa kwenu, uwe Daudi wa kwenu, uwe Joseph wa kwenu, ninatabiri kwa jina la Yesu, uwe Daudi wa kwenu, uwe Joseph wa kwenu, Bwana akubariki, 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 Bwana akubariki. Pokea! Inua mikono yote juu kabisa, sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliye ni laani amekufa. Shida. Maandiko inasema Malaika akatokea Joseph akamwambia, rudisha mama, rudisha baba, rudisha mtoto na mwanae, rudisha mtoto na mama yake, maana aliyetafuta roho ya mtoto nukwie. Sema amekufa. Huyo ni Yesu, alikuwa Misri. Malaika akatokea akamwambia, rudisha mtoto na mama, maana anayetafuta roho ya mtoto amefanya nini? Amekufa. Sema amekufa. Sema amekufa. Sema amekufa. Naye aliyekuroka amekufa. Naye anayekulaani amekufa. Anayetafuta pesa yako amekufa. Simama sema amekufa. Hey! Sit down. Wekelea mikono kwa kichwa chako. Sema kuanzia sasa, aliyetafuta akili yangu amekufa. Mimi nakwambia hivi. Sikiza hii. Kuna watu wako hapa, utatembea na marashi. Hii kibeti iko na marashi. Ha? Kibeti yako iko wapi? Wapi kibeti? Iko na marashi? Ha?
Hakuna.
Wapi kibeti yako? Iko na marashi?
Hakuna.
Yako?
Hamna.
Yako?
Kunayo.
Iko na marashi?
Eh.
Lete. Yako iko na marashi? Yako? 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 Lete mama. Wacha kuangalia kibeti ya mama. Wacha kuangalia kibeti. Nyinyi mnainamia hapo mkiangalia nini? Mama, kwani iko mbali aje? Inua mkono sema aliye ni laani. Nisomee maandiko kitabu cha Zakaria 11 mstari wa 10. Umepata? Iko wapi? Good. Nataka tu marashi. Basi hiyo ni marashi yako. Nimeishika ikawa na upako. Umesikia vile amefanya? Utanuka marashi. Leo mabwana watawauliza mmetoa wapi? Mtajua mjui. Naye kama ninamjua nimwambie alipitia mahali. Leo mtanuka marashi. Sawa tu. Hata wewe utaulizwa na mama. Nyinyi wote mtaulizwa. Na hii marashi unajua ni ya wanawake. Mtajua mjui. Hii ni ya wanawake. Hasa wanaume wote watanuka the same. Nisomee Zakaria inasemaje?
Zakaria 11 mstari wa 10.
Aha.
Nikaitwaa hiyo fimbo yangu iitwayo Neema,
Nikatoa hiyo fimbo iitwayo Neema,
nikaikata vipande viwili,
nikaikata vipande viwili.
ili nipate kulivunja agano langu nililofanya na watu wa kabila zote.
Inua mkono juu, sema kila agano niliyefanya na watu. Sema kila agano niliyefanya na watu, kuanzia saa hii, hiyo agano ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu.